We mama, nimejitahidi hapo mama. Lakini mama, mimi nahisi Jida ameanza kutugundua.
Hawezi kutugundua yule mama. Siwa na wasiwasi.
Eh?
Hawezi kugundua yule.
Mama, unajua kwamba Jida ana mahusiano na Kundi kama unavyojua mamangu, mapenzi ni upofu.
Hawezi kujua chochote yule.
Liangalie hilo, nishakwambia.
Usemi ukasaidiwa. Mbona ndio huwa unachanja hivyo kuna? Hebu pisha hapo nikusaidie. Unajua kuchanja kufanya kwa nguvu zenyewe hamna.
Ningekuwa sijui hilo, singekuta hapa nimekaa tangu lili.
Hmm? Hmm. Kazi yenu nyinyi ni kuchota maji, sio kuchanja kuni.
Sasa ulikuwa wapi?
Si ndio maana nimekuja kukusaidia au?
Saidia kwenyewe una nanilii chini hapa.
Kazi yenu nyinyi kuolewa. Kisha huko utakukata.
Ukinikata utanioa.
Na kundi. Atamuoa na
Shanchefua kundi kundi.
Sianona, sianona, yamela minwe se, yamela minwe se, yamela minwe se, yamela minwe se, sianona, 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 yamela minwe se, yamela minwe se, yamela. Bibi Kundi,
Ndiyo mkuu.
naona umetuletea wanashirika.
Ndiyo mkuu. Mkuu, nilikuwa naomba tuwape nafasi wajitambulishe wenyewe.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwanza mkuu, nashukuru kwa kunipokea. Naitwa Mditu, natoka Mwanza Mabatini.
Karibu sana.
Ndio, asante.
Kijana, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naam mkuu. Naitwa Ngosha wa Ngosha, fimbo wa fimbo. Natokea Geita. Lulu. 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 Lulu.
Bibi Kundi.
Ndio mkuu.
Wanashirika.
Ndio mkuu.
Kila kitakachofanyika lazima wapewe taarifa wageni. Umeelewana?
Ndio mkuu.
Kuanzia sasa nitafanya kazi ya kuwaapisha kuwa wanachama rasmi. Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Vipi mume wangu? Sasa jamani, mbona unaniangalia hivyo kama tumegombana? Hmm? Sasa shida nini jamani? Jamani, una shida gani? Hmm? Kuna chochote nimekukosea labda?
Kwani nilikuoa ili uwe kama mche ni umwagiliziwa maji ustawi vizuri, mwisho wa siku usiwe na faida, yaani hata tunda tu. Mfano ingalikuwa ni wewe, ulime shamba zuri, ustawishe mazao yako vizuri, alafu mwisho wa siku uvune magugu, ungejisikiaje?
Hiyo si ni mipango ya Mungu jamani. Kwani mimi mwenyewe napenda hii hali nitokee? Mimi mwenyewe sipendi. Hata mimi pia naumia, ulitambue hilo. Sasa mbona unanyanyuka jamani? Unaenda wapi sasa? Asubuhi yote hii tuanzie ugomvi. Nisikilize basi. Ah. Yaani mimi nakupenda, unajifanya kunisumbua. Watoto wangu natoa kwa sababu ya kukutetea wewe wasikuchukue. Subiri nije nikuoteshe majani mgongoni, nikufunze adabu. Utanyoka tu.
Lala, unalala kweli?
Wangu huyo. Wewe karibu.
Asante. Ngoja nipokee. Za hapa vipi? Hmm? Ndio watu nakula kula, mtoto utamzidishia sasa maembe mwanangu, eh?
Sasa hivi ndio vitu anavyotaka mimi nafanya.
Mara udongo, mara maembe machachu. Ni wewe tu.
Ndio wakati wangu sasa huo.
Mama, angalau nimsalimie basi kidogo.
Eti. Usikize baba anasemaje? Nasikia anapopiga mateke.
Eh, yaani huyu. Kwanza hapa nitafurahi sana wewe kama utaniletea mtoto wa kiume.
Wewe mimi nataka wa kike bana.
Ah, mimi nataka wa kiume. Kwanza yule wa kiume namuita jina la baba yangu.
Kwani wanaume mnapenda kujipendelea?
Hmm?
Nataka nini?
Sasa ndio huyu mimi nikipenda roho eh. Shapata mtoto wa kiume. Kimwita jina la baba, kwanza namfundisha yale mambo yetu ya mawindo yale, si tena kama alivyokuwa anatufundisha baba. Eh? Basi pokea, kuna mzigo wako eh?
Haya, asante.
Ah, sawa. Ah.
Sikia anapopiga mateke.
Namuita jina la baba yangu. Kipenda roho eh? Kimwita fundisha yale mambo yetu kama alivyokuwa anatufundisha baba. Basi pokea, kuna mzigo wako eh?
Haya, asante.
Ah. Ah. Kipenda roho eh? Kimwita fundisha yale mambo yetu kama alivyokuwa anatufundisha baba. Basi pokea, kuna mzigo wako eh?
Haya, asante.
Fundisha yale mambo yetu.
Haya, asante.
Haya, asante.